Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Tuelekee huko Berlin. Hatimaye kansela wa Ujerumani Olaf Scholz apigwa chini ni baada ya uchaguzi wa kihistoria ambapo matokeo ya awali yanaonyesha kundi la vyama vya wahafidhina limepata asilimia karibia 29 ya kura na kuibuka kama chama kikubwa zaidi mbele ya chama cha siasa kali za mrengo wa kulia AfD chenye karibu asilimia 19.5. Matokeo ya awali kutokana na uchaguzi wa Ujerumani wa mwaka huu 2025 uliofanyika siku ya Jumapili ya mnamo Februari 23 yametoka yakionyesha kwamba muungano wa vyama vya mrengo wa wastani wa kulia vinaongoza kwa asilimia 28 vikifuatiwa na chama cha mrengo mkali cha AfD kilicho na zaidi ya asilimia 20. Chama tawala cha SPD kilikuwa katika nafasi ya tatu kwa asilimia 16.3 mbele ya washirika wao wa sasa ambao ni serikali. Chama cha watetezi wa mazingira cha Kijani Die Grünen kilicho na asilimia 12.3. Mgombea mkuu wa chama cha Kijani Robert Habeck ametetea matokeo ya chama chake ambayo ni asilimia 13 ya kura walioipata, ambayo wanasema ni kura ya heshima, na kueleza kuwa chama hicho cha Kijani hakijaangukia pua kama vyama vingine vya serikali vya mseto vya SPD na FDP. Uchaguzi wa mwaka 2025 ni uchaguzi wa kihistoria kutokana na namna ambavyo serikali ya kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ilivyofanya madudu na hatimaye bunge kutoa tamko kwamba lazima kufanyike uchaguzi mpya. Hata hivyo, wamelaumu matokeo duni ya chama chake baada ya CDU chini ya Friedrich Merz wakisema kuwa amechochea msimamo mkali kwa kiasi kikubwa. Habeck ambaye amehudumu kama makamu wa kansela tangu mwaka 2021 alikuwa akizungumzia jaribio la utata la Merz la kupitisha hoja bungeni kwa msaada wa chama cha mrengo mkali wa kulia AfD, hatua iliyosababisha baadhi ya wanasiasa wa mrengo wa kushoto kudai vyama visishirikiane na CDU. "Sikuweza kutoa ahadi hiyo," alisema Habeck. "Nimesema kila mara kuwa tunataka kubeba majukumu, kwa hivyo njia haikuwa wazi kwetu na tumelipa gharama yake." Kambi ya kihafidhina ya Merz, hususan waziri mkuu wa Bavaria Markus Söder, imekataa kushirikiana na chama cha Kijani, lakini Habeck amesisitiza kuwa yuko tayari kwa mazungumzo mradi tu Merz abadili mwenendo wake. Usiku wa kuamkia uchaguzi, Merz alitoa hotuba kali kwa wafuasi wake akipaza sauti kwamba hakuna tena nafasi kwa siasa za mrengo wa kushoto au sera ya kijani, jambo ambalo Habeck aliliona kuwa halikufaa. Merz sasa ana mamlaka ya kuunda serikali na tunatumai anatambua uzito wa jukumu alilonalo. Alikimbia kipindi cha habari cha Tagesschau, mrengo wa kati umedhoofishwa na Merz anapaswa kujiuliza ikiwa amechangia hilo. Anapaswa kuanza kuonyesha uongozi wa ukansela, si kama mgombea wa kampeni za uchaguzi. Hata hivyo, Bwana Friedrich Merz wa CDU asifu usiku wa kihistoria wa uchaguzi huo ambapo amehutubia wafuasi wa makao makuu ya chama katika kile alichokiita usiku wa historia wa uchaguzi kwa muungano wake wa kihafidhina kuibuka kidedea. Sisi CDU na CSU, vyama vya muungano, tumeshinda uchaguzi huu, alisema Merz akifuatiwa na makofi marefu kutoka kwa wafuasi waliokusanyika kwa wingi. Tumeshinda kwa sababu CDU na CSU zilifanya kazi kwa pamoja kwa ufanisi mkubwa na zilijiandaa vyema kwa uchaguzi huu, aliongeza Merz akimshukuru kiongozi wa CSU Markus Söder aliyesimama kando yake wakati wa hotuba kwa mchango wake katika kampeni. Merz pia amelishukuru kundi la vijana wa chama cha Young Union kwa ushirikiano wao katika kampeni. "Asanteni kwa kuniamini," alisema Merz ambaye ndiye mgombea anayeonekana kuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuchukua kiti cha ukansela. Aliongeza kuwa safari ya mbele haikuwa rahisi. Dunia haitasubiri mazungumzo marefu ya kuunda serikali ya muungano. Tunapaswa kuwa tayari kuchukua hatua haraka ili tufanye kile kilicho sahihi kwa Ujerumani, ili tuwepo tena Ulaya na ili dunia ionyeshe kuwa Ujerumani ina serikali inayotegemewa tena, alisema Bwana Friedrich Merz. Mtazamaji wa The World News, huu ni ushindi wa kihistoria na ni kwamba Kansela Olaf Scholz ni wazi sasa ataachia madaraka na kumwachia Friedrich Merz. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.